Alhamdulillah rabbil alamin. Salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumi yub'athun. Yaqul al-muallif rahimahullah wa fi sunan, na katika sunan hapa nakusudia sunan wa fil musnad, musnad anakusudia musnad al-Imam Ahmad. Wa sunan tukasema kwamba anakusudia sunanu Abi Daud. Kadhalika hadithi inapatikana katika sunan Ibn Majah. Anasema anibni Dailami, kutoka kwa Ibn Dailam. Akasema Ibn Dailam ni nani? Abdullah ibn Fairuz. Qala, amesema ataitu Ubay bin Ka'b, nimemwendea siku moja Ubay bin Ka'b. Faqultu, nikamwambia, fi nafsi shay'un min alqadar, katika nafsi yangu kuna kitu kuhusiana na qadar. Hakuweka wazi ni kitu gani. Lakini ni kitu ni kuhusiana na bid'a walioizua, yani bid'a ya kukanusha qadar. Na ndio bid'a ya kwanza kabisa kuzushwa hii ya kukanusha qadar. Watu wakawa na shaka na qadar, wanapinga qadar na wanazungumza kuhusiana na qadar. Kwa hiyo akasema fahadithni bishay'in la'alla Allahu an yudhhibahu min qalbi, nizungumzishe mimi kitu chochote, huenda Allah akaondosha hicho kitu nilichokuwa nacho, huo mushkeli niliokuwa nao. Yani huenda Allah akaondosha hiki kitu ne? Na hii inatupa faida kwamba ni wajibu kwa mtu akipatwa na maradhi aende kwa madaktari. Maradhi ambao aende kwa madaktari ambao wametakasusu katika ugonjwa ule ambao anaumwa. Faida inapatikana katika hadithi hii. Kwa nini huyu kapata mushkeli katika qadar? Ni maradhi haya, maradhi ya moyoni. Kwa hiyo isingekuwa ni mahala pake, angemwendea mtengeneza pikipiki, wa bwana, fi nafsi shay'un min alqadar, angepewa jibu sahihi? Asingepewa jibu sahihi. Au kamwendea daktari wa binadamu, asingepewa jibu sahihi. Lakini ameenda sehemu husika, kwa sababu madaktari wa maradhi ya nyoyo ni wanawachuoni. Madaktari bingwa wa maradhi ya moyo ni kina nani? Ni wanachuoni. Hasa hasa wanawachuoni wa kiswahaba hawa ambao wamemuasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama Ubay bin Ka'b.
Hawa ndio wenyewe sasa. Kwa hiyo Ad-Dailami ameenda sehemu ambayo ni husika. Kwa hiyo kila ugonjwa una daktari wake. Kama unasumbuliwa na meno, utamuona daktari wa meno. Huwezi ukawa wewe wasumbuliwa na meno ukamwona daktari wa mifupa. Inaingia akilini? Atakudanganya tu kwa sababu sio fani yake. Kwa hiyo Ad-Dailami ameenda kwa mtu ambaye ni fani yake, ambaye ni nani? Ubayya ibn Ka'b. Yeye ndiye daktari wa mioyo. Maulama ndio madaktari wa nini? Wa mioyo. Akasema, akamwambia, lau anfaqta mithla uhudi dhahaban ma qabilahu Allahu minka hatta tu'mina bil qadar. Laiti ungetoa mfano wa mlima Uhudi dhahabu, asinge kukubalia Allah tabaraka wa taala mpaka uamini nini? Qadar. Na hii kwa hadithi hii inaonyesha mtu ambaye haamini qadari ni kafiri. Kwa sababu jambo ambalo linapelekea mtu asikubaliwe swadaka yake, Kwa sababu watu ambao hawakubaliwi swadaka zao wakitoa ni makafiri. Watu ambao hata kama watoe mabilioni ya pesa lakini sadaka zao hazikubaliwi ni nani? Ni makafiri. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu ambaye haamini kadar khairihi wa sharrihi, huyo ni nani? Amekufuru. Pia kule nyuma, hatta tu'mina bil qadar, mpaka uamini qadar, wa ta'lamu anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, na ufahamu kwamba lililokupata wewe halikupangwa lifanye nini? Likukosa. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na lile ambalo limekukosa halikupangwa lifanye nini? Likupate. Kwa hiyo tumesema kwamba ukiamini akida hii unatulia, huwezi ukahuzunika pale ambapo utapatwa na jambo la huzuni. Utahuzunika, lakini huwezi ukahangaika kama wanavyohangaika watu ambao hawaamini qadar. Wewe utatulia, huwezi ukahangaika kama watu ambao hawaamini qadar. Na kisha akasema walau mitta ala ghairi hadha, walau mutta kwa dhamma, walau mutta ala ghairi hadha la kunta min ahli nnar. Mutta kwa sababu inatokana na fili mata ya mutu. Sasa ukijengea lilmajuhuli na kuwa mutta. Walau mutta ala ghairi hadha la kunta min ahli nnar, lau utakufa juu ya imani isiyokuwa hii, wewe utakuwa ni katika watu wa motoni. Na kuna lugha nyingine walau mitta. Kwa hiyo ima useme walau mutta au walau mitta, zote zinakubalika. Ala ghairi hadha la kunta min ahli nnar, kwamba laiti utakufa juu ya imani, juu ya akida isiyokuwa hii ya kuamini qadar, utakuwa wewe ni katika watu wa motoni, miongoni mwa watu wa motoni.
Ubay bin Ka'b kakata moja kwa moja kwamba mtu akifa juu ya akida isiyokuwa hii atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayekanusha kadari ni nani? Kafiri, la shaka, la shaka. Na kafiri anakuwa ni katika miongoni mwa watu wa motoni, mahala pake ni motoni. Tena almukhalladuna fiha, makafiri watakaa milele, ni wenye kukaa milele motoni. Kwa hiyo kutokana na hizi hadithi ambazo ni mutawatir, tunapata faida nyingi katika hadithi hii. Kwanza, kuamini qadar ni katika ukamilifu wa tauhidi rububia. Kuamini qadar ni katika ukamilifu wa tauhidi rububia. Kadhalika qadar inampelekea mtu apate utulivu. Mtu anayeamini qadar inampelekea mtu apate utulivu, sababu unapojua kwamba lililokupata halikupangwa likukosa na lililokukosa halikupangwa likupata, basi utapata utulivu katika yale yanayokupata. Lakini baada ya kufanya asbabu, umejitahidi kiasi cha uwezo wako, lakini mambo yakaja tofauti na ulivyotarajia, basi utatulia, kwa sababu unajua kwamba ni qadarullah wa mashaa faala. Taib, kisha akasema fihi masail. Taib, qala fa ataitu Abdullah ibn Mas'ud, nikamwendea Abdullah ibn Mas'ud wa Hudhaifata ibn al-Yaman wa Zaida ibn Thabit. Anasema nikawaendea wote hawa. Fakulluhum haddathani bimithli dhalika anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba wote wamenisimulia mfano wa hilo, yani kama alivyonisimulia Ubay bin Ka'bi kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wote wamenisimulia kama alivyonisimulia Ubay bin Ka'b kwamba kuamini qadar ni jambo ambalo ni la wajibu, wala Allah tabaraka wa taala hakubali ibada ya mtu yoyote isipokuwa mpaka amini nini? Qadar. Na mwenye ambaye haamini qadar huyo ni katika watu wa motoni. Nasallallahu alafiya wassalam. Taib, baqiya shay. Taib, fihi masail. Taib, naam.
الأولى بيان فرض الإيمان بالقدر.
Taib, kubainisha ulazima wajibu wa kuamini qadar. Hii tunaipata katika hadithi gani? Wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Athania
الثانية بيان كيفية الإيمان به.
bayanu kaifiyati al-iman. Alafu kuna bihi, bayanu kaifiyatul imani bihi, yani hadithi zimebainisha namna ya kuamini qadar, ai bil qadar, ai imani bil qadar, kubainisha namna ya kuamini nini? Qadar.
Nayo ni ipi? Iko katika hadithi. Hata hii ya mwisho tulioisoma, namna kuamini qadari ni kabainisha Mtume, ambayo ni nini? Ahsant. Antu'mina bi anna ma asabaka, kuamini kwamba yaliyokupata, lililokupata halikupangwa, kuamini qadar. Wa ma akhtaaka, na lililokukosa, lam yakun, halikupangwa likupate. Ndio namna ya kuamini qadar. Taib, hapa hakuzungusia muallifu maratibul qadar sababu hajayataja hapa, lakini kama ni nilivyowaambia, yamekusanywa maratibul qadar, yamekusanywa katika ubeti mmoja. Ilmun, kitabatun, kitabatu maulan, kitabatu maulana, ilmun, kitabatu maulana, mashiatuhu wa khalquhu wa huwa ijadu wa takwin. Imekusanywa katika ubeti kama huo. Taib, athania,
الثالث.
athalitha. Taib, afwan,
إثبات عمل من لم يؤمن به.
ihbatu amalin man lam yu'minu bihi, ihbatu amali man lam yu'minu bihi, kuporomoka matendo ya mtu ambaye hakuamini qadar, kutokubaliwa matendo ya mtu ambaye hakuamini, haamini qadar. Hii inachukuliwa katika kauli ya Ibn Umar. Nani anaikumbuka? Law kana li ahadihim lahaban thumma anfaqahu fi sabilillah minhu hatta yu'mina bil qadar. Tayib, arabi'a
الرابع الإخبار بأن أحدا لا يجد طعم الإيمان حتى يؤمن به.
al-ikhbaru, kuelezea kwamba yoyote yule, mtu yoyote yule hawezi akapata ladha, la yajidu ta'ama al-iman, hawezi akapata ladha ya iman hata yu'mina bihi, mpaka amini qadar, mpaka amini qadar. Kwa kauli ya Ubada bin Samit kumwambia mwanawe ya bunayya, hadithi inasemaje?
طعم الإيمان حتى تعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك.
Taib, kauli ya Ubada bin Samit kumuhusia mwanawe. Kwa hiyo tumepata habari kwamba mtu yoyote hawezi akapata ladha ya imani, utamu wa imani mpaka aamini qadar. Kama tulivyosema kwamba kuamini qadar kunapelekea mtu apate utulivu, kwa sababu atakuwa amefahamu kwamba jambo hili lazima litokee, kwa mujibu wa lilivyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Hawezi akaenda sasa kule akasema lau anni faaltu kadha lakana kadha. Hawezi akajilaumu mtu ambaye anaamini qadar.
Sababu anajua kwamba mimi hiki kilichonitokea kishakadiriwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Hawezi akaingia kwenye mlango wa sheitani, lianna law taftahu amala shaitani. Alkhamisa,
الخامسة ذكر أول ما خلق الله.
aywa, dhikru awwala ma khalaqa Allah, kutajwa kitu cha kwanza kuumbwa. Muallifu anaonyesha anamili kule kwamba kitu cha kwanza kuumbwa ni kalamu. Lakini jambo liko kinyume chake, yani anavyoonyesha kwamba alivyosema muallif, dhikru awwala ma khalaqa Allah, kutajwa kitu cha kwanza kuumba Allah tabaraka wa taala. Allah ametaja kitu cha kwanza kukiumba nani? Allah tabaraka wa taala. Yani anaashiria kwamba cha kwanza ni nini? Ni kalamu. Lakini kama tulivyotaja khilafu kwamba kauli iliyokuwa na nguvu cha kwanza kuumbwa ni nini? Ni arshi. Kwa sababu imekuja katika Sahihi Bukhari, kana Allahu walam yakun shay'un qabla, alikuwepo Allah tu peke yake, kulikuwa hakuna kitu kingine kabla yake, yeye alikuwa peke yake. Wa kana arshuhu ala alma, na ilikuwa arshi yake inaelea juu ya nini? Ya maji. Umesikia vizuri hadithi? Alikuwa peke yake, kisha ilikuwa arshi yake inaelea juu ya nini? Hiyo arshi imeumbwa na nani? Kuonyesha kwamba arshi ndio kitu cha kwanza kufanya nini? Kuumbwa. Kisha akasema thumma khalaqa as-samawati wal ard, kisha akaumba mbingu na ardhi. Wakataba fi dhikr maqadira kulli shay, na akaandika sasa makadirio ya kila kitu. Sasa kilichoandika ni nini? Wakati huo arshi ishafanya nini? Ishaumbwa zamani. Kwa hiyo ndio maana hii ndio kauli aliyoirajihisha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibnul Qayyim, kadhalika ikairajihisha Sheikh Uthaymeen kwamba kitu cha kwanza kuumbwa ni nini? Ni arshi. Taib. Taib, asadisa.
السادسة أنه جرى بالمقادير في تلك الساعة إلى قيام الساعة.
Asadisa annahu jara bil maqadir, yalipita makadirio ya kila kitu. Fi tilka saa, saa ile ile ambayo aliiambia kalamu uktub, andika. Yakapita makadirio ya vitu, viumbe vyote, vitu vyote, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya qiyama, kama ilivyokuja katika hadithi, fajara fi tilka saa bima huwa kainun ila yaumil qiyama, yakapita kuanzia wakati ule alipoiambia kalamu andika, yakapita mambo yote ambayo yamekadiriwa mpaka siku ya kiyama. Na pia vile vile katika sehemu hii kuna faida kubwa kwamba Allah ameelekeza khitab kwa kitu ambacho hakisemi, lakini kinafahamu amri ya Allah ambacho ni kalamu, sababu alielekeza kuiambia kalamu, kalamu ikafahamu kwamba ninaambiwa nifanye nini, niandike. Wastajaba, na ikajibu, ikaitikia wito, ikafanya nini? Ikaandika.
Lakini mara ya kwanza ikasema, ilianza kusema ma aktub, madha aktub, niandike nini? Ilipofahamishwa na Allah kwamba andika makadirio ya kila kitu, ikafanya nini? Ikaandika. Kwa hiyo kuna faida kwamba Allah tabaraka wa taala akitaka anakisemesha kitu ambacho ni jamani, hakina uhai na kikasema. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema kuambia ngozi zao, kwa nini mmetusimamia ushahidi? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Viungo hivi vitasema ametusemesha ambaye Allah ambaye ametamkisha kila kitu, na sisi sio sisi, tumeona tu tumetamkishwa na Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kalamu ni kitu jamani, hakina uhai, lakini kimetamkishwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Taib, as-sabi'a,
السابعة براءته صلى الله عليه وسلم ممن لا يؤمن به.
kuwa mbali naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye haamini qadar. Bara'atuhu sallallahu alaihi wasallama mimman lam yu'minu bihi, kuwa mbali yeye, kuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye haamini nini? Qadar, kwamba yuko mbali, si katika umma wake, yeye sio katika umma wake. Hii tunaipata katika kauli yake Mtume,
على غير هذا فليس منه.
ahsant, man mata ala ghairi hadha falaysa minni. Na huku ni kuonyesha kwamba Mtume yuko mbali na yeye, na yeye si katika umma wake, yule ambaye hatoamini qadar na ni kafiri, ukufuru ambako katoka kwenye dini kabisa. Taibu, athamina,
عادة السلف إزالة الشبهة بسؤال العلماء.
desturi, adatu salaf, desturi ya masalafi wema waliotangulia, fi izalati shubha, katika kuondoa shubha waliokuwa nayo au mushkili waliokuwa nao wao, desturi yao bisuali ulama, wanauliza wanawachuoni. Adatu salaf, desturi ya masalaf, fi izalati shubha, katika kuondoa shubha, bisuali ulama, wao desturi yao wanauliza nani? Wanawachuoni. Kwa sababu Ibn Dailami anasema faataitu Abdullahi ibn Mas'ud, nikamwendea Abdullah ibn Mas'ud, mwana wa chuoni wa kisahaba. Kadhalika sikuishia hapo, wa Hudhaifa ibn al-Yaman, nikamwendea nani? Hudhaifa ibn Yaman, mwana wa chuoni wa kisahaba. Wa Zaid ibn Thabit, kadhalika nikamwendea nani? Zaid ibn Thabit. Baada ya kumwendea Ubay bin Ka'bi, akawaendea hawa wote, kuonyesha kwamba ada ya masalaf wakiwa na shubuha au mushkeli, wanawauliza nani? Maulama. Ibn Dailami aliuliza maulama wa kiswahaba. Hii inatufahamisha kwamba desturi ya masalaf ni kuuliza vile yale majambo ambayo wana mushkili nayo, kuwauliza wale wanawachuoni maulama. Na pia vile vile kuna faida nyingine jamani, kwamba inajuzu kuuliza zaidi ya mwanawachuoni mmoja ili kwa ajili ya kupata uthibitisho zaidi, uhakika zaidi, kwamba yafaa kuuliza zaidi ya mwanawachuoni mmoja kwa ajili ya kupata uhakika zaidi. Hii tunaipata wapi? Kitendo cha Ibn Dailam kumuuliza Ubay bin Ka'bi, hakutosheka na Ubay bin Ka'bi, fatwa ya Ubay bin Ka'bi, akaenda tena kwa nani? Ibn Mas'udi. Hakutosheka tena, akaenda kwa nani? Hudhaifa ibn al-Yamani.
Hakutosheka tena akaenda kwa nani? Hakuna ubaya, hakuna ubaya kuuliza zaidi ya mwanawachuoni mmoja kwa ajili ya kutafuta nini? Uthibitisho zaidi. Ibn Dailami huyu kauliza wanawachuoni wengi. Ama kuna baadhi ya watu wanauliza wanawachuoni wengi kwa ajili ya tatabu rukhas. Mathalan kauliza kitu akaambiwa hakifai, sasa akaona nimuulize shehe fulani tena, pengine nitaambiwa inafaa. Akaulizwa tena, akamuuliza shehe mwingine akamwambia hakifai, akajibiwa jibu lile lile. Hebu nimuulize shehe fulani tena, huenda nitaambiwa nini? Inafaa. Hiyo inaitwa tatabu'i rukhas, haifai hiyo kisheria. Ndio inaitwa tatabu'i ar-rukhas, kisheria haifai. Wanawachuoni kama walivyozungumzia wanawachuoni kwamba hii itakuwa haifai. Hii ni katika tabia ya Mayahudi. Mayahudi waliuliza mwanawachuoni, walikuwa waliuliza wanawachuoni wao kuhusiana na zinaa kwamba mzinifu hukumu yake ni nini? Wakaambiwa mzinifu hukumu yake bwana ni kupigwa mawe mpaka, kama ameoa ni kupigwa mawe mpaka afanye nini? Afe. Wakawa hawakuridhika na ile fatwa. Tena ni wanawachuoni wao wa Kiyahudi Madina pale. Bwana, sisi tunavyojua mzinifu kama ameoa hukumu yake ni apigwe mawe mpaka afe. Kama hajaoa achezee bakora ngapi? 100. Sasa hawakuridhiki na ile fatwa, na yaonyesha kwamba walikuwa wanataraji kujibiwa kwamba hachapwi bakora wala hauawi, kwa sababu huenda jambo hilo walikuwa wanalipenda sana. Walikuwa wakipenda zinaa. Kwa hiyo angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni adui wao, lakini kwa sababu wanataka tatabu rukhas, wakasema hebu tumuulize huyu bwana Muhammad, hebu tumuulize. Kumuuliza Mtume na yeye asema hivyo hivyo, wakakwama. Wakawa wamefanya nini? Wamekwama katika jambo lao. Kwa hiyo inafaa kuuliza zaidi ya mwanachuoni mmoja, lakini kwa nia nzuri, kwa kutafuta uthibiti, uhakika zaidi. La kama unataka tatabu rukhas ili ujibiwe fatwa ambayo inaendeana na fikira yako, hiyo haifai nini? Haifai. Taib, at-tasi'a,
التاسع أن العلماء أجابوه بما يزيل شبهته، وذلك أنهم نسبوا الكلام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقط.
aiywa, anna al-ulama ajabuhu, kwamba wanawachuoni hawa wa kiswahaba wamemjibu. Hiyo he inarudi kwa nani? Ibn Dailam, Abdullah ibn Fairuz, wamemjibu bima yuzilu shubhatihi, majawabu ambayo yataondoa mushkili wake au shubuha yake ile aliyokuwa nayo, wamemjibu. Wadhalika annahum nasabul kalama ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqat, na hilo ni kwa sababu wao wamenasibisha maneno yao kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila aliyemuuliza alinasibisha maneno yake kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii tunaipata wapi? Kauli ya Ibn Dailam mwenyewe alisema kulluhum hadathani bimithli dhalika anin nabii sallallahu alaihi wasallam, wote wamenisimulia hivyo hivyo, mfano wa hivyo hivyo walivyonisimulia wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wamenasibisha maneno yao kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili linaondoa shubuha kuliko wangesema akasema shehe fulani. Kwa shehe binadamu bwana, anapatia na anakosea, sijui mkweli, lakini maadamu kanasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mushkil tena?
Kuna shubuha tena pale, ikawa shubuha imeondoka. Kwa hiyo mtu akikunasibishia fatwa yake jambo, akikunasibishia kwa akistadili na maneno ya Allah na mtume wake, basi hapo shubuha imeondoka moja kwa moja, wala usiwe na shaka. Lakini shubuha itaondoka kwa muumini. Ama muumini hata kama ambaye sio muumini hata kama umnasibishie katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi akanufaika, hawezi akaamini. Wama tughni al-ayatu wan-nudhur an qaumin la yu'minun, haziwasaidii aya na uonyaji kwa watu ambao hawaamini. Ama kwa muumini ukishamnasibishia maneno yako unayoyasema kwamba kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, yeye anakinai, anakuwa ametosheka. Fahimna? Tayib. Fihi mas'ala al-ashira, akhiru mas'ala, wala lana naktafi bihadha al-qadr. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.